Saa 1 juu ya alama, popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikisema asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Naibu mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Chemoe alipigwa risasi na kuuawa na watu wanaokisiwa kuwa wezi wa mifugo katika eneo la Bartabwa, kaunti ya Baringo. Mwenda zake anadaiwa kutoka shuleni mwendo wa saa 4 usiku na kukutana na kifo chake akiwa anaelekea nyumbani. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiahidi kuhamisha chuo cha wanajeshi cha Moi Barracks kutoka eneo la Eldoret hadi eneo la Kerio ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo.
Kulingana na familia ya naibu mwalimu mkuu wa shule ya Chemoe, mwenda zake alitoka shuleni majira ya saa 4 usiku na kukutana na kifo chake akiwa anaelekea nyumbani.
Huyu mwalimu alikuwa shuleni, akawa shuleni mpaka saa 4:30. Akawa na maongeo na matron ya shule na watchman. So yeye kukufa alikuwa anakufa akitoka shule akienda kwake sasa kupumzika.
Ripoti ya polisi inasema mwili wa marehemu ina majeraha ya risasi kifuani, polisi wakidadisi kuwa risasi hiyo ilimuua papo hapo. Kisa hicho kinafikisha idadi ya watu waliofariki chini ya siku 5 zilizopita katika eneo hilo kuwa 6, jumla ya watu 5 wakifariki siku chache zilizopita.
Juzi tulipitia pia shida kama hii. I lost my dad, anaitwa Prekum, and then my two uncles. Sasa nimekuja tena Baringo nikapata the same problem.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiahidi kuhamisha chuo cha wanajeshi cha Moi Barracks kutoka Eldoret hadi bonde la Kerio ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Ruto ameagiza idara ya usalama kupambana vilivyo na wahalifu wanaotishia usalama katika eneo la bonde la Ufa ili kurejesha amani.
Ni kitu imehangaisha hii nchi kwa miaka mingi, lakini there is an end to it in sight. Hii kitu tutamalizana nayo. Tayari tuko na wanajeshi nimeweka hapa, na hawa wanajeshi hawatoki mpaka hii dunia kuwe na usalama. We are moving the military here permanent. In fact, najenga kambi kubwa ya jeshi hapa. Training ya jeshi ambayo inaendelea hapa Moi Barracks tutahamisha iende kufanyia huko.
Zainab Mohamed, TV47.